Ni EFM unasikiliza Uhondo, naitwa Dina Marios. Hapa nipo na Swebe Santana. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa akipita lakini akajikuta uhondoni. Afu kama ndio ilikuwa gamida yako hii.
Kwani sasa ngapi Dozen?
Saa 7.
Na dakika 5.
Eh bana, vitu 12 kwenye box moja. Box ni EFM.
Bidazen, mambo.
Yo, poa, niambie Dina.
Ilikuwa ndo mida yako hii sasa.
Mida yangu yani mida yenyewe, the right time.
Dina, mwache Dozen afungue show hii. Yaani tufanye ndo kama anafungua show sasa. Fungua show hii mzee.
Yo yo, mambo vipi Tanzania? It's your boy Twanga la Twizy B Dozen, EFM ndo ambao unaisikiliza. Uhondo niko na Dina Marios, my sister. Swebe yuko hapa, so you already know vitu ambavyo huwa tunafanya.
Uko nje watu wameshika leso zao wanafuta machozi. Wanalia. Dozen, tuambie baba, tuambie baba.
Yeah. Yo, nimefurahi sana kuwepo hapa, familia mpya, so najisikia vizuri na nafikiri future ni nzuri zaidi.
Yo,
Yes.
Yeah.
good.
Na natoa tu tahadhari, rais wa wanaume asije akatumia cheo chake kuja Born to Shine kukopa nguo.
Ndo maana nani maongezi yamekuwa mengi.
Anaongea
Kwanza nachelewaje kwenda Born to Shine?
Okay.
Usikope.
Naendaje kukopa? Mimi si ndo rais wa wanaume na huyu kashaingia kiumeni huku.
Uende na yeye.
Sasa kumbe
Wallet iongee. Kwanza umeona suti alovaa?
shughuli mapema. Suti yake nimeipenda. Nilikuwa najaribu kuiangalia suti hii na zile za Ilala nikatofautisha.
Shukran.
Hii ni yenyewe Born to Shine.
Okay.
Shukran sana mzee.
Ujue leo asubuhi nilikuwa nafikiria jambo bwana. Ujue Dozen, mimi na wewe tumefanya kazi.
Ndio.
Alafu nikakumbuka ile siku ambayo nimekuja kuaga pale Ushuani huku si mchangani.
Yeah. Ndio. Ndio.
Huku Uswazi.
Huku mchangani.
Yeah.
But I remember ulikuwa unaniambia Dina, mimi najua utarudi tu huku bwana.
Yeah.
Mimi natamani urudi kwenye sehemu yako, urudi kwenye kipindi chako.
Yeah.
Alafu always ulikuwa ukiniambia hivyo.
Yeah.
Ni 5 years now.
Ndio.
Wewe umekuja nilipo.
Ndio.
Umeona mzunguko wa maisha ulivyoenda?
Nilikuwa nimekutana pia na maestro nikamwambia hivyo hivyo. Nikamwambia da, kweli dunia inazunguka. Huwezi kujua kesho ni wapi ambapo utakuwa. Yeah.
How does it feel?
Excited, yani si unajua mazingira mapya ya kazi, so nakuwa na ile morali mzuka ile wa kufanya kazi, yeah. But najisikia vizuri sana yani.
Unajisikia upo mahali?
Niko mahali sahihi.
Okay.
Si tuliosomea customer care, feel at home.
Yeah. Asante sana kaka.
Feel at home.
Sasa sisi huku mchangani, huku suti ndio umekuja nayo kujiintroduce nayo, lakini suti huku sijui kama zitadumu.
Asante. Ndio. Ndio.
Eti zitadumu suti rais mchangani?
Zitadumu, zitadumu.
Aliyekuambia Uswahilini wasiopenda kuvaa suti nani?
Yeah.
Ukija na ushahidi mimi nitaacha kuvaa suti. Ndio.
We, kuna mtu anaitwa Maki huyo anazipigaga za Ilala unazishangaa. Anapiga suti zake za Ilala. Sisi huku zetu tunapiga kama kawaida.
Kwa hiyo mchangani utapiga suti zako kama kawaida.
Unajua ni nini? Inaweza ikawa sio kila siku kuvaa suti, lakini unajua tena I was born to shine. Hata Uswahilini pia watu inabidi wa shine.
Wache.
Hata ukivaa nguo yako ya buku umeichagua vizuri mtumbani, umependeza, umezaliwa kushine.
Yeah.
Okay.
Ushanielewa eh? Yeah.
Sawa. Basi tufungie kipindi.
Tufunge saa hizi? Bana. Bana, endeleeni kuenjoy show ya Uhondo mpaka saa 9, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Dina yuko hapa pamoja na Swebe, so na mimi niko ndani ya EFM. Lini saa ngapi nitakuwa kwenye radio ama nitakuwa kwenye TV? We stay locked tu, endelea kutazama ETV na kusikiliza EFM, na endelea kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia Bidazen, na huko ndo kuna maswali mengi. Kipindi chako kinaanza saa ngapi? Lini?
Wanauliza sana.
Yeah, itakuwa ni TV, itakuwa ni radio.
Kuna mmoja alisema mumweke pale kwenye uhondo na Swebe.
So
Si unajua muda wako huu ndio watu wameuzoea.
kweli
Kuna mtu alisema huyu atakuwa na act kae pale kwenye uhondo na Swebe.
Swebe atapotea.
We. Bwana.
Nafurahi kuwepo hapa, au sio?
Karibu tena hapa. Karibu sana tena.
Asante sana mzee.
Fresh bana.
Poa poa.
Mimi nataka tuonane baadaye, tukae kama familia.
Haina tatizo.
Tujenge jambo.
Imeisha hiyo.
Dina, mbona amekuja na vitisho? Anasemaje? Bidari anasemaje hapa?
Eti utapotea.
Sijamuelewa. Mimi Dar es Salaam hii? Jamani.
Afu huyo alionaye ni bodyguard ni nani?
Yule mkuu wa usalama, bodyguard hamna.
Ni mkuu wa usalama.
Mkuu wa usalama, yani angalia masuala ya usalama pale kwa yule mtu. Unajua yule mtu sasa hivi amekuwa kaki posa hivi. Unajua watu wote wana masniper wanamwinda, wambatue na hivi. Sasa amewekewa wakuu wa usalama ili usalama wake uendelee kuimarika zaidi. Yeah.
Unajua bwana, mimi nikiongea hapa na Dozen kuna kitu kimoja nimejifunza.
Na kama nilivyomuuliza leo nilikuwa nikifikiria sana, ujue mimi nikitoka alipotoka yeye Ushuani nikaja Mchangani, mimi nilimuacha.
Ndio.
Na sidhani kama alikuwa akijiona 5 years later atakuja hapa. Na alikuwa akiniambia Dina, mimi najua tu utarudi kwenye nafasi yako bwana, kwa sababu mimi na Dozen kwa kiasi fulani tuna ushikaji.
Ndio, ushikaji unaokaribia na udugu.
Na hata nimeondoka kule bado tulikuwa tunaongea. Unajua mtu akiondoka sehemu fulani ya kazi kwenda sehemu nyingine, kuna watu huwa wanafeel kwamba sio mwenzetu tena, wanaanza kukuignore, wanakupotezea, umeelewa?
Yeah.
Then ndo unajua sasa kama ofisini ulikuwa una washikaji ama ulitengeneza ndugu ama ulitengeneza marafiki ama ulitengeneza maadui waliokuwepo.
Ulikuwa na maadui.
So tumekuwa tukikeep in touch that much. So nikawaza nikasema it's 5 years later. Yeye alikuwa anaamini mimi nitarudi tena
Kule kule.
leo amekuja yeye huku.
Huku kutamu wewe.
Umeona safari ilivyo, mfano labda tungeishi vibaya baada ya mimi kuondoka, alafu anakuja ananikuta mimi hapa, tungeweza salimiana, tungepokeana vizuri, tungekumbushiana tulipotoka, inakuwa ngumu.
Ingekuwa ngumu. Ingekuwa ngumu. Ingekuwa ngumu.
So nafikiri watu tuishi vizuri. Yeah.
Hadithi yako inatufunza sisi ni binadamu tu, kwamba tuishi tu kwa wema na uzuri, na maana popote tunaweza tukakutana, maana milima ndo haikutani, binadamu wanakutana
Tuishi vizuri. Dunia binadamu ukuta. Afu dunia inazunguka kwa kasi sana.
mno.
Inazunguka kwa kasi sana. Leo Dozen eti mimi ndo nampokea hapa.
B dozen B12.
Yaani sikuwahi kufikiria wala kuwaza. 5 years later. Lakini sisi ndo tumewatengenezea njia kuamini kwamba maisha yapo popote, yani unaweza kwenda popote ukijiamini na ukaamini kwamba mi ndoto zangu bado hapa kama zimeisha hivi, ngoja nitafute maisha pengine.
Safi, kila kitu kinawezekana.
Hata ndege kutoka tunduni kwenda kutoka kwenda huko kutafuta chakula. Kwa hiyo fresh tu. Na wewe ujifunze.
Nimejifunza vitu vingi. Mimi sana.
Uishi vizuri na mimi. Ili siku nyingine ukienda kwingine tukutane.
Licha kwa sababu mfano kama mimi nilipotokea, mimi unajua nilikuwa naishi Marekani.
Umeanza kamba.
Ndini.